Ni kitu cha thamani. Rudia kusoma mama, mstari wa 8. Kuna mtu hajasikia.
Naam.
Na usome kwa sauti.
Naam.
Naam.
Zaidi ya hayo,
Zaidi ya hayo,
nayahesabu mambo yote kuwa
na yahesabu mambo yote kuwa kuwa hasara
hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi,
kwa ajili ya uzuri usiopimika, usio na kipimo, na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa uzuri ambao Yesu aliuonyesha msalabani. Aliona kabisa atasalitiwa, aliona kabisa atapigwa, aliona kabisa ataseseka, aliona kabisa atatemewa mate. Akajitoa kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Paulo anasema kwa ajili ya uzuri huu na yahesabu mambo yote, amen, kuwa hasara. Kwa hiyo yuko tayari kuacha nyanya aende kwenye mkutano, aende kwenye semina, aende kwenye mkutano. Amen, amen, ameni. Ninapotamani uwe na chakula mwakani, ili wakisema tuna mkutano wa siku 7, mama Gibashe ichua nende bule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukishakuwa na chakula ndani, watoto nawasagia debe lako la unga, wanangu nawachia hii ya mboga. Kama itakuwa imeisha, chukueni debe moja, uzeni, itawasaidia kwa ajili ya mboga. Amen. Lakini ukikosha posho ndani, wakikwambia mkutano ni wa siku 3. Tuna mwanafunzi mwenzetu mmoja kule chuoni, hata panauli 2000 anajitetea, lakini nyumbani kwake yuko vizuri na ana gari la kutembelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema zaidi ya hayo, kwa uzuri usiopimika nimehesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Kwa maana niko tayari vitu viharibike, lakini mimi nikatangaze neema, mimi nikamseme Kristo. Haleluya! Niko tayari kumwacha mtoto anaumwa niende kwenye mkutano. Niko tayari kumwacha mke anaumwa niende kwenye mkutano, kwa uzuri usiopimika wa Kristo. Na ndio maana mama yangu mzazi akasema, mwanangu, imani umeharibika, mama yako nimepata ajali, unakwenda kwenye mkutano. Amen. Mama alipata ajali Pentecost, na mia kwa mia alijua katoto ka kwanza katakuwa ka kwanza kamewahi kunichungulia naendelea. Amen. Lakini mimi kesho ndo nikawa nakunja nguo zangu vizuri naenda kwenye mkutano. Alisema, mwanangu, nimezaa mtoto aliyeharibika. Amen. Awamu ya mwisho wakati anaugulia, ikaonekana kwamba kumbe bado ana tatizo kwenye mguu. Tukawa tunaanza semina ya vijana na mama Mbwa, ndio wamembeba kwenda wapi? Chimano. Mama akajua tu hapa nitatoka nafika Chimano. Mimi nawaza ndio tunaanza semina. Nikasema hivi, semina na mama ambaye yuko Chimano, kipi cha muhimu? Nikagundua semina ya muhimu. Nikaendelea na semina. Nimehesabu mambo yote kuwa hasara kwa ushindi wa Kristo usiopimika. Amen. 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 Mwingine anasema hajui kufiwa. Kufa kupo na kufa sio laana. Kufa sio nini? Sio laana. Kufa ni mpango wa Mungu, na kufa ndio itakiwa wale ambao kwenye nani? Kwenye msiba wao wanapikaga pilau, chai mnanywa mpaka mayai, wale ndio wanafahamu maana ya kufa. Maana kufa ni harusi ya mwisho. Amen. Ameni. Kufa ni harusi.